Amen. It is what it is. Ndoto yangu is back again and I am your host Christina Shusho. Kazi yetu kubwa tunaoifanya mahali hapa ni kujaribu kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo vinatusaidia katika maisha yetu, kutusaidia, kuturahisisha tu maisha yaweze kwenda kasi kiasi na kwa ulaini bila kutumia msuli, si ndio? Hey, ndio kazi yetu hapa. Na leo nataka tuzungumzie kitu kimoja tu. Si kila mtu aliyekukwaza, aliyekuumiza katika maisha yako, ambaye wewe unamuita adui, kwamba alikuwa anamaanisha kuwa adui. No, sio kweli. Yule unayemuita adui wakati mwingine na mara nyingi, nadhani mara nyingi alitumwa tu na Mungu kuja kukuamsha kwenye usingizi wako ambao umerelax pale ulipo, unaona uko sawa, lakini una uwezo mkubwa kuliko hayo unayoyafanya kwa sasa. Kwa Mungu anachokifanya, anakutumia adui Elijah kuchape, kuchome sindano mahali, maumivu makali, uchungu upate, lakini mwisho wa siku utasimama na maisha yaendelee, na huenda baada ya hayo unajikuta kwamba umefanya vitu vikubwa. Na ndio yale maisha unakuta mara nyingi yanafika mahali unasema, nakumbuka jamaa bwana alinitenda jambo fulani, lakini baada ya pale ya Mungu alinitetea. Mara nyingi tunakuta Mungu alinitetea bwana. Yaani walinipiga, walijua bwana mimi nitaathirika, walijua nini, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. That's what we do. Na hivyo ndivyo tunakuwaga tunaongea, lakini ukweli ni kwamba hata wale unaowaona ni wabaya wako, Mungu aliwatumia ili wakuamshe usingizini uweze kufanya hayo unayofanya leo. Kuna mtu inawezekana alikuwa mahali, alikuwa na kazi mzuri and whatever it is, it was, eh? Lakini ikatokea jambo tu likatokea, vigisu vigisu vigisu, kazi fwa hakuna. And you know what? Ni kitu cha maumivu, ni kitu ambacho kina uchungu, lakini ukweli ni kwamba mara baada ya kukosa kazi, akili inakuwa inaamka, inachangamka, lazima usurvive, si ndio? Kile kitu kinachokufanya uamke, uanze kung'ang'ana ili uweze kusurvive, ndio lililokuwa kusudi la Mungu kwamba akuchape huku ili ufanye zaidi ya vile unavyoweza, kwa sababu kama ungerudishwa kazi unaweza ukafanya tayari kazi ile ulikuwa unafanya unaweza ukaifanya, lakini bado na zile mahustling zako unaweza ukaendelea kuzifanya, so unakuwa in double portion, si ndio? Lakini mwanzoni ulikuwa tu na kazi na ulikuwa umerelax. So what do I mean? Si kila adui anayeletwa katika maisha yako is meant to be adui yako. Wengi walioletwa, vikwazo vilivyoletwa, uchungu zilizosababishwa katika maisha yako zilisababisha tu ili uweze kuamka katika usingizi uliokuwa umelala, to become the better you. This is Ndoto Yangu. It is what it is. Thank you. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, na kama utaweza bonyeza hapo juu tu kwenye kitufe cha like, na kama utaweza zaidi tusaidie tu, andika maoni yako kwenye comment. Hata kama hatuja kujibu, ujue tunayafanyia kazi maoni yako. Asante sana.